Kariuki here. Watu wengi nasikiaga wakituongelelea maybe huko kwa mtandao, mara hatuko genuine, mara sijui nini. Wacha nikwambie kitu. Mimi niko na kazi ya kuuza mashamba ya more than 20 years. Hizo kampuni zote unaonaga zimeanguka za mashamba zenye naweza kukuhesabia one by one, nikuhesabie zaidi ya that company wameniacha kwa hii biashara. Siri ya kukaa kwa biashara ya mashamba, sababu biashara ya mashamba ukisikia mtu akikwambia yeye ni mwerevu, hajawahi gongwa kwa mashamba, ujue huyo si muuzaji kwa mashamba. Ukisikia mtu mwenye anakwambia hana kesi kwa mashamba, jua huyo ni amateur, ni wakati anajifundisha kazi. Sasa ile kitu iko, na ndio nilikwambia mimi saa hii miaka yangu imeniruhusu sasa niendelee kulipa, kupatia wale watu title zenye niko nao, niuze mashamba yangu rahisi, sababu sasa nimemaliza makesi, mtu akujie title yake, mtu ajipange, mimi nibaki nikiwa kale kamzee kakukunywa taska moja na hakana mambo mingi. Siri moja ya kuishi kwa hii mashamba ni kujua kesho kutakuwa kubaya. Ukijua kesho kutakuwa kubaya, that is now today you take care. Ukijua kesho utakuwa umejitayarisha kutakuwa kubaya. One, kama mimi nishawahi kuuza mashamba kadhaa, sababu mimi nimenunua shamba moja moja. Mimi sijuagi mpaka ya plot, mimi najuaga mpaka ya block. Nimenunua block moja moja, block 174. Kwa hivyo wewe mwenye unaona kama mimi ni wa rika yako, unanitusigi ukiwa kwa bedi sita. My friend, mimi nimejenga nyumba zenye ziko na bedi sita. Unaweza kaa ukihamahama kwa kila nyumba mwaka mmoja unitusia. So ukinitusi ukiwa kwa bedi sita, ujue unatusi veteran, mtu mwenye ako na uzoefu wa mambo, mtu mwenye ameweka kazi 11 zikifilisika na bado anapumua. Sasa ile kitu yenye iko ni kukua sababu kazi ya kuuza mashamba najuaga kutakuja tu kudhoka. Mimi ndio unaonaga tu nikipigia nini video zangu kwa ofisi yangu, na kuwaga na mashamba mingi yenye nilinunua, considering saa zingine nilipata through mediation, zingine nilipata na kufanyia watu succession wakanipa. So ile kitu nakuaga nayo, tuseme ulikuwa umebahatisha shamba ikakuwa na kesi kama hiyo yenye nilikuwa nakwambia jana ya mzee kushikwa na dementia na ako na pesa yako. Sasa mimi sikupatiangi hiyo story, nakwambia kuja nikuhamishie pahali pengine, or else nikurudishie pesa yako. Shida yako ni kukua sasa, nikikwambia nikurudishie pesa zako, mtoto akifukuzwa na shule, wewe unataka kukaa kukujia pesa yako. Or else tumashida tukikushika unakujia pesa yako, hakwendangi hivyo, not unless ujaze karuni. Nikupatie hiyo tu pesa twako, sababu nayo hii maofisi tutalipa na nini? Unakuja unajaza karuni, tunaendelea kulipana. Otherwise mtu akukwambia ati kwa ile kampuni yenye unanunua shamba hakuwezi kukua na shida. Mimi zile tolerance zenye zimepata hizo kampuni zingine zote, nawaambiaga, na mimi ndio baba yao, na najuaga wakifilisika. Wengine wanafilisikaga sababu ya kuchukua maloan kubwa kubwa kwa banki zingine, halafu economy inakuja inakuwa mbaya, unakuta bank imechota nini. Haya, kumbuka mimi ndiye napatianaga maloan. That is why hata ukiwa hapa na umetulipa shamba ya milioni 1, mtoto akafukuzwa kwa shida ya ngirimia, sisi tutakulipa uendelee kutulipa shamba na hiyo karuni. Ile kitu ingine yenye inafilisisha watu wa shamba ni kiherehere ya kukaa maisha yenye si yao. Unakuta mtu huku ametisha, amehop from South Africa, kunakuwa na South Africa to Johannesburg, from Johannesburg to Cape Town, from Cape Town now to Cairo, from Cairo ndiye yeye huyo tena ameenda San Francisco, from there tena ameenda Rugby kule nini kule sijui kunaitwaje tena, ndiye huyo ametoka Amerika ameenda mpaka UK. Hiyo ni kiherehere. Kaa hapa Kenya tukule mashida pamoja. Na kutembea sana si kumaanisha ati ndio kuuza sana ama ndio kupata biashara sana. Kama saa hii nchi za ng'ambo hakuna nchi yenye haiyumbayumbi kiuchumi sababu ya ile Trump masharti amekuja nayo. So mimi siri yangu moja ya kukaa kwa hii biashara ni kukua. Ukiwa maybe nilikuuzia shamba ikakuwa huitaki, Niko na other options, sababu kwa hizo 174 mashamba kadhaa kama 50 sijauza, bado iko. Sasa mimi nakwambia wewe kaa ulelee watoto hako hapa. So wakati umeinvest na sisi, rest assured your investment is safe. Wachana na hii tumutu twa kutumwa kwa mitandao, twingine tunatumagwa na our competitors. Sababu si sahi kama sahi mnajua kampuni zote za mashamba zimefilisika, ni Comfort Homes tu imebaki. Hazijafilisika kwa uzuri, hii uchumi nayo usione hivyo. Na Comfort Homes naye imekuwa sababu naye hata wakati ya Moi ya nini ya Kibaki bado Comfort Homes ilikuwa inauza mashamba. Wachana na hao wa kuja kuuza mashamba juu. Sasa tafadhali nakuomba aje. Ehe, kama shamba yetu tulikuuzia ukakuwa unataka rudi kujia. Kama shamba yetu tulikuuzia ikakuwa huitaki, kuja tukuhamishie kwingine. Kama shamba yetu unasikia ati sababu wale watu wengi unasikia maybe utasikia mtu akisema sijui title ilichelewa. Title inaweza chelewa na shamba ni yangu, sababu kutoa title moja ni ngiri 40, na maybe hiyo shamba ni kubwa iko na plot 500. Kwa hivyo plot 500 times 40,000, hiyo shamba inataka kutoa tu title inataka milioni 20. Na maybe ni watu 10 wamemaliza kulipa, na watu 10 niliwauzia shamba ngiri mia tano tano, wakanilipa deposit ya ngiri mia mbili mbili. So watu 10 wametulipa 2 million na bado tunangojewa kulipa zaidi ya 20 million. That is how utakuta mtu mwingine akitualika na huku na shamba maana title iko hapa. Unaona kama hizi title, enda uulize kama hata wazee wengi washawahi kuona title zenye zinatoshana hivi. Hizi title kubwa, hii title huoni hii title? Hii title ukiangalia utaona haitoshani na hii. Hii title inakuwaga na watu wa before, watu wa Kanairo. Hata watu wengi wa kuuza mashamba hawajuangi kama kuko na hii size ya hii title. Ukiona mtu mwenye ako na title size hii, ujue huyo mtu ni wa Kanairo kitambo. We kuja tukuuzie mashamba hata kihelele.